Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linawashikilia watuhumiwa wanne akiwemo dereva wa gari aina ya Kenta Mitsubishi yenye namba za usajili T719 AGL Emmanuel Msofe kwa tuhuma za kushiriki wizi wa mabomba ya PVC inchi 6 yanayotumika katika mradi wa Kisarawe 2 Kigamboni. Kamanda wa Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam, Kamishna Msaidizi Mwandamizi wa Jeshi la Polisi SACP Jumanne Muliro amesema tukio hilo limetokea Aprili 8 mwaka huu eneo la Kibugumo Mji Mwema, mkoa wa kipolisi Temeke, ambapo amesema watu hao wanaendelea kuhojiwa ili kubaini mtandao mzima wa uhalifu.
Majira ya saa 2 mpaka kwenda saa 3 huko maeneo ya Kibugumo, Mji Mwema, ni Temeke, wilaya ya Temeke. Walifanikiwa kwa kushirikiana na wananchi kukamata gari namba T719 AGL. Hii ni gari aina ya Kenta Mitsubishi ambayo ilikuwa ikiendeshwa na dereva aliyefahamika kwa jina la Emmanuel Ofgan Msofe. Huyu ni mkazi wa Keko Magurumbasi. Lakini pia dereva huyu alikuwa na wezi wengine waliokamatwa watatu wakiwa wanaiba mabomba haya ya mradi wa maji wa Kisarawe tu kuja Kigamboni, ambayo ni mabomba yanayojulikana kama PVC inchi 6 ambayo inahusika na mradi wa maji huu wa Kibugumo. Mradi huu kama mnakumbuka ni miongoni mwa miradi mikubwa ambayo inafanywa na serikali, lakini inasimamiwa kwa karibu sana na watu wa DAWASA. Wezi hawa wamekamatwa na kimsingi tunawahoji kwa kina kwa sababu pale yapo mabomba mengi. Tunataka kujua kabla ya kuwakamata wameiba mara ngapi mabomba haya, kwa sababu muda wa saa 2 ulikuwa ni muda ambao sio mkubwa sana, wa usiku sana. Ina maana hapa kuna njama kati ya wezi na baadhi ya watu ambao bado hatujawatambua, na tunafanya uchunguzi wa kina tujue haya mabomba yamekwisha ibwa mangapi, na kama yameibwa mengi, je, huu mradi utakwisha namna gani? Lakini pia tunataka tujue huu mtandao, kwa sababu hili gari linatoka Keko ambalo lina turubai, linaonyesha kabisa ni maandalizi ya kutosha ya kuweza kufanya wizi huu. Mabomba yanapakiwa, yanachukuliwa, yanakwenda wapi? Nani anafanya biashara ya mabomba ya mradi huu wa Kisarawe tu kuja Kigamboni? Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam halikubaliani, narudia, halikubaliani na wizi huo na litafanya kila jitihada kufuatilia kuona kila aliyehusika au ambaye amekwisha husika na wizi huu, hatua za kisheria zinachukuliwa ili kuona kwamba miradi ya serikali haichezewi chezewi. Narudia, miradi ya serikali, hasa miradi mikubwa kama hii ya Kisarawe tu kuja Kigamboni, mradi wa Kibugumo, mabomba kama haya kuibwa, tutafuatilia kila kipengele kinachohusiana na mradi huu kuona kwamba wezi wanaohusika na mradi huu wote wanakamatwa na hatua kali za kisheria